Safi mtazamaji, video inayocheza katika skrini yako ndiyo hali halisi ambayo iliweza kushuhudiwa leo hii katika shule ya msingi ya Muyala huko kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya maafisa wa polisi waliokuwa wakikabidhiana na waandamanaji kurusha vitoa machozi katika shule hiyo. Na kwa ukweli ukitizama wanafunzi hao jinsi ambavyo wanazidi kupata kipindi kigumu na kulazimika kuelekea katika tanki la maji kwa ajili ya kuosha uso kutokana na madhara ya vitoa machozi ambayo wanazidi kuyapata licha ya wao kutoweza kushiriki maandamano. Na mtazamaji, video hii imeweza kuzua utata katika mtandao ya kijamii. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kuweka wazi kwamba maafisa wa polisi wanaozidi kukabidhiana na waandamanaji wa kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, maafisa hawa wa polisi wanazidi kutumia nguvu kupita kiasi. Hivyo basi, idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kudai haki iweze kupatikana kwa wanafunzi hawa, kwani maafisa wa polisi wanapaswa kuimarisha ulinzi kwa wanafunzi hawa na sio kuwatupia vitoa machozi kama walivyoweza kufanya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa hatua na tukio nzima hili ambalo maafisa wa polisi wameweza kulisababisha kwa wanafunzi hawa?